Biashara na utoaji wa leseni za viwanda. Sisi kama BRELA tupo kwenye maonyesho haya ya 9 mkoani Tanga, maonyesho ya biashara na utalii. Nini malengo labda mahususi ya sisi BRELA kufika katika maonyesho haya? Kama ilivyo ada, tumekuwa na desturi ya kutembea sehemu kadha wa kadha, ikiwa ni lengo la kutoa elimu juu ya sajili mbalimbali ambazo BRELA inazifanya. Tunapotembea hivi, kuna baadhi ya wafanyabiashara ima wakubwa ama wadogo, ima kutokana na uelewa wao wakawa hawaijui BRELA. Kwa hiyo tunapokuja huku, tunapowafuata, tunatoa fursa wao kuijua BRELA, BRELA inafanya kazi gani na mipaka yake inaishia wapi. Sasa nikiainisha tu kwa sababu ninyi ni waandishi wa habari ambao mnasambaza taarifa sehemu mbalimbali kwa wafanyabiashara. Tunatoa huduma ya kusajili biashara na kwa maana ya majina ya biashara, na tunatoa leseni za biashara za kundi A, lakini pia tunatoa huduma ya kusajili makampuni. Makampuni yanaweza kuwa makampuni ya, kwa maana makampuni ya ndani na makampuni ya nje. Yale makampuni ya nje ambayo yanakuja Tanzania wanafungua kama tawi, BRELA ndio inahusika na usajili wa hizo. Lakini pia tunatoa huduma zile za leseni za viwanda. Lakini pia tunatoa zile miliki bunifu zile. Kuna watu ambao unakuta wanavumbua vitu vyao, kwa hiyo walihitaji wavitunze ili visije vikatumika kwa watu wengine. BRELA ndio mahususi kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa faida gani labda ambazo wafanyabiashara ama wajasiriamali wanaweza kuzipata baada ya sisi kuwepo hapa? Tunafahamu mifumo ni mifumo ambayo tumeletewa, ambayo pengine kuna wengine wakawa wanapata changamoto katika kutumia. Kwa hiyo tunawahamasisha wafanyabiashara ima wakubwa ama wadogo, kama kuna mahali ambapo huko walipo walishindwa labda au walikuwa hawajui wanawezaje kuingia katika mifumo yetu, tunawahamasisha waweze kufika hapa tuweze kuwapa elimu hiyo na kuwafundisha namna gani wanaweza kuingia kwenye mfumo wetu na kuingiza taarifa zao na kupata huduma zetu kwa urahisi na kwa haraka kuliko ambavyo vile ambavyo wamedhania. Lakini pia ningependa kuwakumbusha wafanyabiashara ama wateja ambao wanatumia huduma zetu, kumetokea kulanguliwa sana hususan katika masuala ya bei. Unakuta kuna wafanyabiashara ambao wanakimbia wakiamini kwamba BRELA ada zake ni kubwa kuliko ambavyo wanavyoambiwa huko mtaani na wale tunaowaita vishoka. Sasa nitoe rai yangu kwao wafanyabiashara waingie katika mfumo wetu. Wakishapita kule wanaona ada ambazo zinahusika. Ada kubwa kabisa kwetu pale ni almost karibu 512,200, ambao ndio ule mtaji kwenye makampuni ambao unaanzia milioni 50 kwenda juu. Kwenye jina la biashara kuna wengine imekuwa na malalamiko kwamba wanalanguliwa. Jina la biashara ada yake ni shilingi 20,000 tu kusajili, ambayo ni muda mfupi. Ukishasajili taarifa zako kuweka kwenye mfumo, ndani ya muda mfupi, haipiti siku moja, unakuwa umeshapata cheti chako.
Majina yako?
Majina yako tena?
Majina yangu naitwa Selemani Selemani, natokea BRELA.
Nani?
Ni kama nani yani?
Ni msajili msaidizi. Msaidizi msajili.
Msaidizi msajili.
Msaidizi msajili.
Msajili wa BRELA Tanzania. Sawa.